Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Na pia kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Tunakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tusome elimu. Elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni pana sana. Elimu ya tiba sio kuambiwa chukua hii ni kiboko choma, chukua hii kiboko kunywa, chukua hii kiboko hivi. Basi hii ingekuwa hivyo, basi kusingekuwa na mtu mwenye shida, ima kusingekuwa na mtu mwenye maradhi, ima na mikosi, ima vifungo. Sasa tufundishe masomo yenye faida inshallah. Simwambii mtu tu chukua hii kachome kapake hapa. Uganga hauko hivyo kwamba choma tu hii utakuwa vizuri. Zipo taratibu, zipo sheria, ipo misingi ya tiba. Inshallah, kwanza upime, ukishapima ndo utumie tiba kutokana na maradhi yako yalivyo. Inshallah. Ukitaka kuondoa shari iliyo kwenye mwili wako, ukihisi mwili wako ni mbaya sana, ima nyumba yako ni chafu ina mauzauza, utakuwa unachora hii talasimu kwenye mwili wako sehemu yoyote ile. Ila wakati unachora kwenye mwili utatumia mark pen nyekundu, huku unanuiza makusudio yako wakati unaichora kama ilivyokaa hivi. Baada ya hapo, unawasha ubani mashtaka, unaweka pale ulipochora, halafu unaanza kunuiza. Kama ni kwenye nyumba unataka uondoe shari kwenye nyumba yako, baada ya kupima ukijiridhisha kuna shari hizo, utachora kama kangwe karatasi, kisha utawasha ubani mashtaka, unaweka juu yake pale, unanuiza kwa ule moshi, halafu unaitundika kwenye mlango. Insha Allah, hii ni hatari sana. Hata kama kulikuwa na nguvu za giza itaondoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ya juu itakaa hapo kwa muda wa siku 14. Ya mkononi utachora kwa ndani ya siku 7, kwa maana kila siku unachora, ima usiku au mchana. Kwa utachagua uchore kwa muda gani. Insha Allah, alhamdulillah.